Uchebe, inakuwaje mzee?
Safi kama kawa.
Shwari, salama.
Fresh.
Leo umekuja kwenye maulidi ya Esma. Nataka uniambie kwanza unazungumziaje kualikwa, lakini tukio la yeye kuweza kuolewa na vitu vingine.
Unaambiwa anapofurahia jambo la kheri, anapoolewa mwenzio, basi nawe sherekea jambo la kheri, ila baya kaa nalo mbali, kwa sababu lina madhara sio duniani, hata kwa Mwenyezi Mungu pia.
Safi. Na ni kitu gani special pengine umekiona hapa unaona kimekufurahisha baada ya kuja hapa?
Mimi nafurahia kwamba Esma kapata ndoa ambayo kutarajia inabidi aisimamie, maana napo sasa hivi kuolewa ni mtihani pia. Unajua watu walikuwa wanakataliwa kuolewa katika mke wa kwanza au mke wa pili au mke wa tatu, lakini ile jambo kali linavyozidi kwenda watu washaanza kulizoea kwamba wanawake ambao hawajaolewa, mtu anapokuja kumposa basi bora kheri aikimbilie kuliko kwamba avute subira atakuja kuolewa siku ambayo anaitaka yeye, ataweza kaja kuwa mke wa tatu au mke wa nne. Kwa hiyo inabidi mtu sasa hivi jambo la kheri likimbilie, wanaume wenyewe wapo.
Unadhani unaweza kumshauri nini Esma kwenye maisha yake ya ndoa, kwa sababu sasa hivi ameingia kwenye ndoa?
Esma naweza nikamshauri, naweza kumwambia ndoa ina mawili, kuna kheri na shari. Ndoa inaweza kupeleka peponi, inaweza kupeleka motoni. Alafu mwanamke ndio anaangaliwa sana kuliko sisi wanaume. Kwa namuhusia kwamba avute subira, ndoa ina mitihani na ina kheri zaidi hata mitihani. Kwa hiyo hamna kitu kizuri kama kumstiri mwenzie, ndio jambo kubwa unaweza kumwambia kustiriana. Yeah.
Umezungumzia swala la kuongezewa mke na vitu vingine. Wewe ni mtu ambaye pengine una matamanio hayo kuona siku moja unakuwa na wake wawili ama watatu kwa sababu dini yako inaruhusu.
Uislamu mkatazi mtu kuongeza mke wa pili, isipokuwa pale anapokuwa na uwezo, basi inshallah mambo mengine anakuwa anaenda. Yeah.
Safi. Uchebe, wewe ni fundi, na nikurudishe nyuma, kuna moja ya video yako ndio umeweka kwenye Instagram yako, ulikuwa unaenda kumfuata fundi Masaki. Ukasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo ninachopata, pengine ningepata kikubwa nisingejua madhara yake na vitu vingine. Unadhani kuna watu ambao wanaichukulia poa kazi yako?
Nakwambia kitu kimoja, wewe ndio unaweza ukaifanya kazi yako ikawa kubwa katika jamii. Wewe unaweza kuaminisha kwamba watu unaweza kufanya. So mimi nakifanya kitu ambacho nakipenda, sifanyi for fun. Before hata kujulikana kufika hapa nilikuwa nafanya hicho hicho. Kwa naipenda kazi yangu na ninathamini sana wateja wangu wanaponiita popote, na ninathamini kuliko wenyewe wanavyodhani.
Unadhani kazi yako imebadilisha maisha yako kiasi gani?
Kiasi kikubwa sana namshukuru Mwenyezi Mungu. Usiposhukuru kidogo, hata kikubwa Mwenyezi Mungu alichokupa huwezi kushukuru. Kwa nashukuru kwa sababu watu wamenipokea vizuri, nashukuru watu ambao wananifuatilia, hawajawahi kuniangusha. Yeah.
Uchebe umekuwa maarufu sasa hivi. Nataka uniambie kwa namna hii ambayo kwamba sasa hivi watu wengi wanakufahamu, imekuwa na impact yote kwenye biashara yako, kwa maana pengine unapata wateja wengi kwa sababu unafahamika?
Naweza nikasema kufahamika kunachangia na uaminifu unachangia na kazi nzuri unachangia pia. Hivyo.
Tufanye kama unaipa promo garage yako ama sehemu yako unayofanyia kazi iko wapi kwa mtu ambaye hapafahamu?
Gereji yangu iko opposite na Mwananyamala A kwa mbele, opposite na Bitebo. Ukiuliza Uchebe Auto Spare au pale Instagram nimeweka namba yangu na 83. Kwa hiyo tusapotiane kwa mambo mazuri. Kwa hiyo mimi ni fundi mwaminifu sana. Wenyewe wanaona nachokifanya kitu kizuri. Yeah.
Hivi karibuni kuna moja ya picha ambayo uliweka kwenye Instagram yako ukiwa na bidada mmoja, sijui ni wapi pale, yakaja maneno mengi sana, wengi wakisema Uchebe vipi tena, unataka kutangaza mke mwingine ama umepata mtu mwingine na vitu vingine. Tuambie kwanza ukweli kuhusiana na ile picha.
Naweza nikasema kwamba mimi ni mtu wa watu. So kila mtu ana mtu wake, kwa sababu hata mimi nina maisha yangu ambao watu ambao nilikuwa naheshimiana nao, dada zangu, marafiki zangu. Mimi siwezi kumposti mwanamke najua mwanamke wangu kwenye page yangu, hapana. Ni mtu ambaye anisupport kuniletea kazi ya ofisini kwangu. Maisha yenyewe kimitandaoni, mnaenda kusapotiana hivyo hivyo, akija gereji kwako na muishi, unaposti picha lakini si mwanamke wangu. Kwenye page yangu mimi mna mwanamke niloposti mwanamke wangu, ni watu ambao nawaheshimu sana. Yeah.
Unadhani imekupa picha gani sasa baada ya kuona umeweka ile picha ya Tanzania ama mashabiki ambao wanakufollow nini wakaanza kudhani kwamba, and by the way, kutokana na caption ambayo uliandika kwamba watu waweke emoji yoyote ile nzuri na nini, so kila mtu akawa ana define ile picha ambavyo anaweza. Unadhani nini ambacho umekiwaza baada ya Watanzania ama mashabiki kuanza kuongea vitu kama hivi?
So nilifanya hivyo kwa sababu dada yangu ambaye namkubali sana Kitasa ni dada ambaye yani amenipush maskini ya Mungu. Ndio maana kuna emoji ni kitu kizuri. So emoji ya kucheka, emoji ya kitu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali sana Kitasa. Mwenyezi Mungu inshallah amweke, na ninamwombea dua naye apate stara, atafute mwanaume mwenye kheri, mwenye hofu ya Mungu, amstiri, na ninamwombea kila siku dua dadangu. Yeah.
So kwa wale ambao walidhani sasa hivi Uchebe mpata jiko jipya, sio kweli.
Hapana shehe, hapana.
Sawa, turudi kwenye jambo lingine. Uchebe, watu wamekuwa wanadhani kwamba unamchukia sana Baba Levo, na of course wewe mwenyewe kwenye posti zako unavyoandika na nini, though hufungui sana. Nataka utuambie leo, ni kweli unamchukia Baba Levo?
Simjui bwana.
Eh?
Simjui.
Okay, sawa. Kwa nini unasema hivyo Uchebe? Unajua watu wengine wanaweza kawa wanasema vipi tena unaongea vitu kama hivyo.
Muislamu ndugu yake muumini mwenzie anapokuwa msikitini, mimi simtambui.
Safi, utakuwa comfortable nikikuuliza hiki kuhusiana na mkeo, manake kuna tetesi kwamba mmempa talaka moja. Ina ukweli kiasi gani?
Siwezi kuzungumza Muislamu. Mara nyingi napenda kuambia watu kwamba haya ni maisha tu. Mimi mgonjwa mtarajiwa ni maiti mtarajiwa, hata wewe pia. Kwa kuna vitu vingine huwezi kuzungumza kwa social media kwa sababu ninavyozungumza hapa vitu vinadumu. Hata leo nikiwa siku sipo na mwanangu anakuwa, vitu kama vinabaki. Kwa haiswi ya Mungu mengi. Unaweza kusema leo baya, kumbe kuna kheri linakuja. Kwa hiyo siwezi kuvizungumza kwa vitu, inshallah ikifika wakati tutazungumza.
Unadhani ni tafsiri gani mbaya ambayo wabongo wameijenga juu yako na wanakutafsiri vinginevyo ambavyo unadhani mimi siye yule ambaye wanadhani nie?
Waamini kwamba mimi naishi maisha ambayo cha kwanza namtegemea Mwenyezi Mungu anayetoa pumzi na riski. Laiti ingekuwa Mwenyezi Mungu hii pumzi angekuwa tunailipia, sisi maskini tungeshakufa, angebaki matajiri. Kwa hiyo nisiwape faida sana, lakini unapoambiwa jambo basi ongeza na akili yako. Ndio maana hata darasani kuna mmoja mmoja anasimamishwa. Unapoachiwa homework lazima ifanyie kazi ili ufaulu. Kwa hiyo jambo baya tusiliache, kujua kuna kheri nyuma yake zinakuja pia.
Mimi nataka uniambie Uchebe, wewe ni mtu wa namna gani? Ni mtu mwenye ambaye una sometimes unahuzunika kama wengine tunavyoona, kwa sababu kwa mtu anayekuona sasa hivi ni mtu ambaye uko serious, mpole, lakini una take action pale ambapo umeudhiwa ama umefanywa jambo lolote baya. Wewe ni mtu wa namna gani?
Kulisha mume wangu kipenzi Bwana Yahaya Omar. Omar, karibu sana nyumbani kwetu, jisikie nyumbani kwenu pia.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yahya, kama alivyonitambulisha mke wangu hapa, sina mengi ya kuongea, naona karibuni sana ndugu na jamaa. Pia napenda kutambulisha ndugu zangu, siwezi kutambulisha wote, lakini nadhani wapo dada zangu. Na nafurahi ujio wenu, hao ni yangu. Basi kidogo bwana dada. Sina la zaidi, karibuni sana mabibi na mabwana.
Kisha mama yangu uje mawili matatu.
Mama yetu we. Mama, mama, mama huyo mama. Mpeni raha mama, mpeni raha. Ah, inatosha. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Sandra, mama yake na Esma, mkwe wa Bwana Yahya. Mimi sina mengi ya kuongea, ila nawatakia maisha mema kwenye ndoa yao. Aishi vizuri na wifi yake, wifi zake.
Mpeni raha mama, mpeni raha. Mpeni raha mama, mpeni raha. Raha. Ya mama ni mama, asiyempenda hana maana.
Pia napenda kumtambulisha mama yangu mlezi, yeye ndo amenilea mpaka nimefika hapa, Bi Mwajei, na wewe ni mama yangu wa pili kwa sababu umenilea. Karibu mama yangu.
Sompenda mama hana maana Kiyama. Aliyofanya ni makubwa.